Naam, mtazamaji, inaonekana maombi ya Watanzania kwa Tundu Lissu yanapokelewa vyema na Mwenyezi Mungu. Mtazamaji, sasa huyu ni mwana CCM wa pili kuigeuka CCM na kumtetea Tundu Lissu. Tuliona tu waziri wa zamani wa CCM anayefahamika kama Anna Tibaijuka aliweza kutetea kuachiliwa kwa Tundu Lissu, na leo mwanachama mwingine wa CCM ambaye aliitoroka Chadema na kuwa kigogo mkubwa wa CCM Peter Msigwa leo amejitokeza tena. Mtazamaji, Tundu Lissu sasa atafanya Peter Msigwa afukuzwe CCM na SamiaSuluhu muda si mrefu. Peter Msigwa amewaacha wana CCM mdomo wazi leo. Msigwa licha ya kuwa ndani ya utawala wa CCM amepakia picha yake akiwa na Tundu Lissu kwa mtandao wa kijamii leo, na maneno aliyoandika ni mazito sana na ni kuhusu uhuru na kuachiliwa kwa Tundu Lissu. Na sasa kama hatajiondoa mapema CCM, basi huenda Samia na wana CCM wakamtimua. Wacha tuangalie alichoandika au ni nini hiki alichokisema Peter Msigwa kuhusu Tundu Lissu. Lakini kabla hatujaangalia, kama kawaida yetu, bonyeza alama like kisha subscribe, alafu niambie unanitazama ukiwa wapi. Kama upo nje ya nchi niambie kwa taifa gani, na kama upo humu humu Tanzania niambie unanisikiliza na kunipata vizuri kwa mkoa au maeneo gani. Jinsi Peter Msigwa alivyoonekana kuikumbatia Chadema kwa mshtuko leo kumeibua dhoruba ya kisiasa ndani ya CCM ambayo wachache waliona inakuja, na yote alianza na ujumbe mmoja tu kuhusu Tundu Lissu leo, ujumbe ambao kwa sasa umetikisa duru zote mbili za chama tawala cha CCM na upinzani wa Chadema kwa wakati mmoja. Mtazamaji, kabla hata hatujaingia na kufafanua alichoandika Peter Msigwa kumhusu Tundu Lissu na dhidi ya CCM, majibu ya mtandaoni ya jibu la pakio hilo lake Peter Msigwa yanakuambia kila kitu unachohitaji kujua kuhusu jinsi wakati huu ulivyo mbaya kwa CCM na Samia. Moja ya hisia kali za kwanza ama maoni ya kwanza ama comment ya kwanza katika chapisho hilo lake Peter Msigwa zilitoka kwa Godbless Lema ambaye hakujizuia hata kidogo kuandika kwa hisia kwamba huko Msigwa alipo hakuna amani na kudokeza kuwa pengine sasa hatimaye Peter Msigwa anaongozwa na mwamko wa hali ya juu wa maadili na huenda hivi karibuni akajiondoa CCM na kurejea kwa Tundu Lissu. Maelezo hayo pekee ndiyo yaliweka bayana, kwa sababu yalidokeza kwamba alichokifanya Peter Msigwa si siasa za kawaida, ni kitu kirefu zaidi kinachohitaji nguvu na bila uoga na cha kibinafsi ambacho kinaweza kuashiria mabadiliko. Na mara baada ya hapo hisia zaidi zilimiminika kutokana na chapisho hilo la Peter Msigwa kumkumbatia Tundu Lissu na uhuru wake, wengine wakimsifu, wengine wakimshambulia, na mgawanyiko huo wenyewe unaonyesha jinsi hali hiyo imekuwa nyeti. Lakini je, Msigwa alisema nini hasa ambacho kimesababisha mvutano huu wote? Katika ujumbe wake huo, Peter Msigwa aliandika asubuhi ya leo, alizungumza kwa uchangamfu usio wa kawaida kuhusu Tundu Antipas Lissu na kesi ya mchongo ya uhaini inayomkabili gerezani au mahakamani, akimtaja kuwa ni miongoni mwa watu wenye akili timamu kuwahi kutokea na kukiri wazi kuwa anamkumbuka sana. Alikwenda mbali zaidi na kusema anamweka Tundu Lissu katika maombi yake na kumtakia nguvu, ujasiri na ustahimilivu wa kukabiliana na changamoto zinazomkabili kwa sasa. Peter Msigwa hakuandika chapisho hili kwa lugha ya Kiswahili, lakini aliliandika kwa lugha ya Kiingereza, na kama unavyotazama kwenye skrini yako nitalitafsiri na kukusomea kwa lugha ya Kiswahili. Alisema hivi: nakupenda sana rafiki yangu, na kukumbuka sana, bado wewe ni mmoja wa wabongo bora zaidi nchi hii inayo. Ninakuweka katika maombi yangu. Mungu akupe ujasiri, nguvu na udhabiti wa kushinda changamoto iliyo mbele yako. Alimaanisha kwamba anamwombea Mungu Tundu Lissu aweze kushinda kesi hiyo ya uhaini inayomkabili mahakamani. Sasa kwa macho huo unaweza kuonekana kuwa ujumbe rahisi wa urafiki, lakini katika mazingira ya sasa ya kisiasa Tanzania, maneno hayo yana uzito mkubwa sana. Huyu sio tu kiongozi yoyote anayezungumza, huyu ni mtu anayehusishwa na mfumo tawala wa CCM wa SamiaSuluhu, akionyesha wazi kufurahishwa na msaada wa kihemko kwa mmoja wa viongozi mashuhuri wa upinzani wanaokabiliwa na shinikizo kubwa la kisheria na kisiasa kwa sasa, na ambaye anahesabika kama adui wa utawala. Ndio maana yupo mahakamani kwa kesi ya uhaini na ameshtakiwa na serikali. Na hii haikuishia kwa maneno. Picha aliyoshiriki Msigwa sambamba na ujumbe imekuwa na nguvu sawa na kauli yenyewe. Katika picha hiyo, kama unavyotazama kwenye skrini yako, wawili hao wanaonekana wakiwa wamesimama kwa ukaribu, wakifanya mazungumzo yanayoonekana kuwa tulivu na ya kirafiki. Picha hii ni ya kitambo sana, huku Msigwa katika picha hiyo akiweka mkono Gani kwa Tundu Lissu, ishara inayoashiria kuaminiana na kupendana, kufarijiwa na uhusiano wa muda mrefu. Taswira hiyo pekee imezua wimbi la tafsiri na kuzua gumzo ndani ya CCM na kuwaacha wana CCM na viongozi wengi wa utawala mdomo wazi. Kwa wengine inawakilisha ubinadamu, ukumbusho kwamba zaidi ya siasa viongozi bado wanaweza kuhusiana kama watu binafsi. Lakini kwa wengine, haswa wakosoaji wa Chadema, inazua maswali yasiyofurahisha. Je, mtu anaweza kubaki mwaminifu kikamilifu kwa mfumo wa kisiasa huku akipatana hadharani kihisia na mmoja wa wakosoaji wake hodari? Hapo ndipo msukosuko ulipoanzia. Baadhi ya sauti zilizosikika mtandaoni zilimtuhumu Peter Msigwa zikieleza kuwa ni kinyume na kuwa sehemu ya mfumo unaoonekana kumpa shinikizo Lissu, wakati huo huo wakimwonea huruma hadharani. Upande mwingine, wengine walihoji kwa nini usaidizi kama huo unaonyeshwa mtandaoni badala ya kutafsiriwa kuwa vitendo vya ndani au utetezi ambapo unaweza kuwa na athari za moja kwa moja zaidi. Na hapa ndipo mazungumzo yanakuwa magumu zaidi, kwa sababu yanasonga zaidi ya chapisho moja au posti moja hadi kwenye mjadala mpana kuhusu uwajibikaji wa kisiasa, uaminifu na dhamira ya kibinafsi. Wakati huo huo, kuna upande mwingine wa hadithi ambao hauwezi kupuuzwa. Watu wengi wameusifu ujumbe wa Peter Msigwa kuwa ni kitendo adimu cha ujasiri na ubinadamu katika mazingira yenye mgawanyiko mkubwa wa kisiasa. Wanasema kwamba kuonyesha huruma haipaswi kuonekana kama usaliti na kwamba labda hii ndiyo aina ya sauti ambayo inaweza kufungua milango ya mazungumzo, upatanisho na utamaduni mdogo wa kisiasa. Ujumbe huu wa Peter Msigwa si tatizo, ni ishara ya ukomavu. Lakini hata kati ya wale wanaomuunga mkono Msigwa bado kuna swali linaloendelea. Je, hii itabaki kuwa ujumbe tu au inabaki kuwa mwanzo wa kitu kikubwa zaidi? Kwa sababu historia inaonyesha kwamba matukio kama haya yanaweza kuwa na matokeo. Mifumo ya kisiasa haswa iliyo chini ya shinikizo ina mwelekeo wa kuguswa vikali na vitendo ambavyo vinaonekana kuwa vinatoka nje ya mstari. Hata kama bado hakuna jibu rasmi ambalo limetolewa kutoka CCM na kwingine, shinikizo tayari linaongezeka mitandaoni na nchini. Ukimya kutoka kwa vituo rasmi vyenyewe unatafsiriwa kwa njia tofauti. Wengine wanaona kama ishara kwamba hali hiyo inaangaliwa kwa uangalifu, wakati wengine wanaamini inaweza kumaanisha majadiliano ya ndani tayari yanafanyika bila milango, na kutokuwa na uhakika kunaongeza tu mivutano. Wakati huo huo, ushawishi wa kisiasa wa Tundu Lissu sasa, mtazamaji, unaonekana kukua hata akiwa jela. Nilikueleza hili tangia jana. Jina lake linaendelea kutawala mazungumzo, sio tu kati ya wafuasi wa upinzani, lakini sasa tunaona hadi katika wigo wa kisiasa na hadi katika utawala wa CCM, kama vile watu kama waziri wa kitambo Anna Tibaijuka na sasa Peter Msigwa wa CCM, wote wanamtetea na kumwombea dua Tundu Lissu aweze kushinda kesi hiyo ya mchongo. Ukweli kwamba takwimu zilizohusishwa na uanzishwaji sasa zinazungumza hadharani juu yake kwa njia hii unaonyesha kuwa athari yake haijapungua na inaweza kuwa inapanuka zaidi, na hiyo inaunda nguvu kubwa ambapo mtu ambaye amezuiliwa kimwili bado anaunda simulizi la kitaifa kwa njia muhimu sana. Kwa hivyo sasa hali inasimama katika hatua muhimu. Je, huu ulikuwa ni ujumbe wa kibinafsi kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mwingine, au ulikuwa ishara ya hila ya kisiasa yenye maana kubwa zaidi? Je, huu ni usemi wa mara moja wa huruma au unaweza kuonyesha mabadiliko ya kufikiri ndani ya miduara fulani ya mamlaka? Na labda swali kuu kuliko yote, nini kitatokea baadaye? Je, Msigwa atafukuzwa CCM na SamiaSuluhu kwa kumkumbatia Tundu Lissu na kumwombea kutoka gerezani? Kwa sababu katika siasa vitendo kama hivi mara chache havipatikani kwa kutengwa, wanafifia kimya kimya au husababisha mwitikio wa mnyororo ambao hubadilisha mwelekeo wa matukio. Mtazamaji, ni hayo tu, na hapa nafikia tamati, na nakuomba unijuze maoni yako upande wa comment, vile vile like video hii, subscribe, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika taarifa ama habari zetu zaidi.